Hizi ni ripoti kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Ripoti kutokea hapa Royal Village ambapo umoja wa wanamichezo wa zamani UFAWAZA wamekutana katika mkutano wao wa mwaka, na mgeni rasmi katika mkutano huu ni Waziri wa Madini na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Na miongoni mwa ambayo ameyafanya katika umoja huu wa wanamichezo wa zamani UFAWAZA ni kuwakatia bima za afya. Leo katika hotuba yake Mheshimiwa Mavunde, katika hali ya kuendelea kusisimua michezo ndani ya mkoa wa Dodoma, amesema anaendelea na ujenzi wa uwanja wa basketball, lakini ameanza na hatua za awali za ujenzi wa ulingo wa masumbwi au ring. Mavunde ameyasema hayo katika mkutano huu wa wana UFAWAZA. Hii yote ni kuendeleza kusisimua michezo ndani ya mkoa wa Dodoma. Tutazame jinsi ambavyo ilikuwa.
Naendelea kurejea, zunguka Tanzania nzima, hakuna sehemu ambako wanamichezo wa zamani wametafuta jukwaa zuri la kukaa pamoja kusaidiana kama ambavyo imefanyika Dodoma. Hakuna nchi yote. Wachezaji wa zamani, rafiki zangu, wakina Edmil Lunyamila, wakina Julio, lakini vile vile wakina Mohamed Hussein Machinga, huwa wakiona UFAWAZA ile wanatamani sana na wenyewe wangekuwa sehemu ya wanamichezo wa Dodoma. Tulisema sisi kwetu tunafahamu baada ya kucheza kwa mafanikio kwa muda mrefu, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wachezaji wengi wa zamani ni kukosa msaada pale ambapo wanapata ugonjwa, lakini vile vile na matatizo mbalimbali. Kwa Dodoma sisi utaratibu wetu tofauti, hamjawahi kuona tangazo lolote la mchezaji wa zamani kuomba msaada. Dodoma haifanyiki kwa sababu ya chombo hichi. Tuna bima ya afya. Wachezaji wetu wa zamani, mkiumwa mna bima ya afya, lakini ukipata msiba tunanishike mkono ambao mpaka milioni 5 inatolewa. Unaikuta wapi Tanzania? Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mwalimu Lista Manyara mahali pema peponi, pamoja na viongozi wote waanzilishi mliofikiria vizuri juu kuanzishwa kwa UFAWAZA. Mimi mmenijengea heshima kubwa sana, huwa najisikia fahari nikienda sehemu yoyote, kwa sababu mmeniweka kuwa sehemu yenu na mimi ni mwanachama wa heshima. Lakini watu wengi wananipa heshima kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja kufanya jambo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa nchini Tanzania. Bahati mbaya, wakati nyinyi mnacheza hakukuwa na uwekezaji mkubwa. Leo labda maisha yenu yangekuwa tofauti. Leo vijana walioko hivi sasa wanalipwa mpaka milioni 30 kwa mwezi, lakini ninyi wakati mnacheza mlikuwa mnapanda maroli kutoka hapa kwenda Sumbawanga kucheza mechi. Kwa hiyo mazingira yenu na mazingira ya wao walioko hivi sasa ni tofauti sana. Ninyi mmetumikia kwa moyo mkubwa, lakini maslahi yalikuwa madogo. Kwa si kweli kwamba leo mnaweza mkawa mna shughuli za kusaidieni kutatua changamoto zenu za kimsingi, lakini kupitia jukwaa letu la UFAWAZA naamini tutaendelea kuandika historia na Dodoma itaendelea kufanya vizuri katika eneo hili. Ndugu mwenyekiti, ninawapongeza kuendelea kuongeza wanachama. Tulianza 75, leo tupo 105. Niendelee kuwaomba tuwatafute na wenzetu ambao bado hawajafahamu kuhusu UFAWAZA wajiunge na UFAWAZA. UFAWAZA ni chombo ambacho kinatuweka pamoja kwenye shida, kwenye raha. Mmesikia hapa, sio misiba tu, mmesikia kwenye raha. Mlikwenda Ngorongoro na shekhe wangu akanichomekea kuhusu Mikumi. Sasa kwa sisi tuliosoma Cuba, ile ni ombi, na ombi la wazee alikataliwi, au sio?
Na leo nimesikia na nimeona baadhi hapa, nimemwona mzee wangu rasi mstaafu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzee wangu Machumu, akiwa ni sehemu ya watu ambao anaomba ridhaa mumkubalie kuwa sehemu ya wanachama. Tunaendelea kuongeza wigo wa watu tofauti tofauti. Mimi natamani, maono yangu, natamani UFAWAZA iwe ni kimbilio la wanamichezo wote wa zamani na nchi nzima ijifunze kupitia Dodoma mnapofanya, ili na maeneo mengine pia waone umuhimu wa kuwakumbuka na kuwaenzi wachezaji wa zamani. Dodoma tuendelee kuwa kioo, watu wengine wajitazame kupitia sisi. Kwa hiyo nawapongeza sana kuendelea kuongeza wanachama. Tuendelee kufanya hivi zaidi. Ina maana kubwa sana kuwa na wanachama wengi, tujitambue, tuwatambue. Lakini pia niendelee kuwaomba, asilimia kubwa mliopo hapa ni wachezaji, ni makocha, ni marefarii. Tusiwaache waliopo hivi sasa, kuanzia timu yetu ya Dodoma Jiji, timu zilizopo hapa Dodoma, waamuzi waliopo hapa, msiwaache. Endeni kuwalea, endeni kuwaongoza, endeleeni kuwasaidia. Maendeleo ya michezo ndani ya Dodoma hatuwezi kuyataja bila pia kukumbuka mchango wenu. Mna mchango mkubwa sana. Naomba muendelee kutoa mchango wenu kwa ajili ya maendeleo ya soka, maendeleo ya masumbwi, maendeleo ya netball, basketball katika mkoa wetu wa Dodoma. Mimi kwa nafasi yangu kama mbunge nitaendelea kuhamasisha michezo. Mimi napenda michezo, mimi ni mwanamichezo. Nitaendelea kuhamasisha, nitaendelea kuboresha miundombinu ya viwanja na maeneo tofauti tofauti, lakini msikae mbali, na nashukuru sana hamkai mbali. Niliwaona juzi kwenye Ndondo Cup, nilijisikia faraja sana, na mkanipa na mchango wa maji. Hamkujua thamani ya ule mchango, mnaweza mkafikiri ilikuwa ni jambo dogo sana, lakini watu wao wanapima mchango kutokana na wakati wa muda huo. Kupoteza muda wenu, kujichangisha, kwenda kununua maji, kuniletea uwanjani kwa ajili ya wachezaji, mnaweza mkafikiri ni kitu kidogo sana, lakini kwangu mimi ilikuwa ni jambo kubwa sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa naomba UFAWAZA iwe mstari wa mbele kwenye maendeleo ya michezo katika mkoa wetu wa Dodoma. Na mimi nipo mwanachama mwenzenu wa heshima, nitaendelea kuwasaidia kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Natamani sana tuendelee kuichangamsha Dodoma kwenye sekta ya michezo. Mimi na mashindano nayafanya kila kata, kila kata na kila kata, na mashindano ya timu huwa zinaanzia 16, na huwa naanza kwa kugawa jezi katika timu zote. Hakuna sehemu utaenda Dodoma leo timu zikaitwa timu 10, 7 hazina jezi kutoka kwangu, hakuna. Nimejitahidi kufanya katika eneo hilo, na hivi sasa naendelea kuboresha miundombinu. Nitawaalika mwezi ujao, nazindua kiwanja cha kisasa cha basketball shule ya sekondari Kindege. Nimekijenga pale kiwanja kikubwa cha kisasa. Nitaomba katika uzinduzi, nitawaalika mje muone na mshiriki pia. Lakini najua nina deni kwa Anthony wa jina wangu Nyembela la ulingo ambao mmeniomba kwa ajili ya masumbwi hapa Dodoma. Niliomba mkae na wale watu wa VETA, nikipata gharama nitatengeneza na ulingo pia ili kuhamasisha masuala ya masumbwi katika mkoa wetu wa Dodoma. Sasa baada ya kuyasema haya, niendelee kuwashukuru sana na niseme tu jambo moja kwa kumalizia kabla sijajibu risala yenu, ya kwamba Dodoma itaendelea kuwa mstari wa mbele katika masuala yote yanayohusu michezo, na hili itawezekana tu ninyi mkiwa mstari wa mbele kuungana na wanamichezo wa sasa kwa ajili ya kuiboresha sekta yetu ya michezo hapa Dodoma. Nitumie fursa hii kuwaomba sana, Wazee wangu kwamba tutakuwa pamoja muda wote, na UFAWAZA hii muendelee kuijenga iimarike zaidi. Hivi sasa tuna mwaka wa pili tangu tuanzishe, mwaka wa tatu. Ni mwaka wa tatu sasa. Katika vyama vingi sana huwa vinaanza na kuishia njiani, lakini sisi tunakwenda vizuri sababu ya hekima ya busara na uongozi mzuri ambao tunao katika UFAWAZA yetu. Nataka niwahakikishie katika mkoa wetu wa Dodoma hatutamwacha mwanamichezo yoyote nyuma. Tutasafiri pamoja, tutakwenda pamoja, na hii sasa ni familia, sio chama. Hii ni familia ya wanamichezo katika mkoa wetu wa Dodoma. Najua mna changamoto. Changamoto ya kwanza ni ya ukosefu wa mapato. Tunategemea ada kwa ajili ya kujiendesha na kufanya shughuli mbalimbali, na ada yetu hatukuiweka kubwa sana. Sasa mimi kama nilivyokuwa nimewaahidi, niliwaambia mtafute mradi ili utusaidie kuongeza mapato. Kwa hiyo niko hapa kuwatamkia ya kwamba katika mradi wenu ambao mmeupendekeza, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya njema, kabla ya mwezi wa 6 mwakani nitakuwa nimeshawapatia viti 500 pamoja na maturubai mawili ambayo itakuwa ni sehemu ya kitega uchumi chenu kuwaingizia mapato. Na kama mnavyofahamu hivi sasa Dodoma mahitaji ni makubwa, kwa mtakodisha kwenye maharusi, mtakodisha kwenye misiba, mtakodisha kwenye shughuli mbalimbali, itakuwa inaingia kwenye akaunti yenu, mtakuwa mnatatua changamoto zile ndogo ndogo ambazo mnazo.
Kuwalipia wanachama hao kwa muda wa miaka miwili mfululizo kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa 12 2024. Nishike Mkono Bima ina mafao matatu, na fao kubwa kabisa ni bima ya jamii ambayo kila mwanachama anatakiwa kutoa shilingi 24 kwa mwaka, na endapo kutatokea tatizo la msiba wa kufariki mwanachama mwenyewe, bima inatoa shilingi milioni 5. Kwa upande wa mwenza wa mwanachama bima inatoa shilingi milioni 1.500,000, na kwa mtoto na mtegemezi shilingi milioni 1. Pamoja na kusaidia kijamii, UFAWAZA ina huduma nyingine 4 ambazo ni afya, elimu, uchumi na michezo. Utekelezaji wa huduma hizi unaandaliwa kwa awamu. Kwa sasa tupo katika maandalizi ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya bima ya afya kwa wanachama wote. Hata hivyo, hatua ya awali ya sifa za kujiunga na huduma hii zinatuia vigumu, kwani idadi ya wanachama inayohitajika kwa siku za nyuma tulipokwenda ofisini pale ni wanachama wasiopungua 100 kwa takwa la kuchangia kila mmoja shilingi 100,000, na hivyo kupelekea makusanyo yasiyopungua shilingi milioni 10. Takwa hili bado limekuwa gumu kwetu, na hasa katika eneo la fedha. Tunakushukuru kama UFAWAZA kwa kutusaidia katika eneo hili kama ulivyojitolea kutuchangia shilingi milioni 5 kusaidia bima hii ya afya. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa sasa suala la bima ya afya ni la wananchi wote, hivyo inabidi tusubiri kwanza tuone serikali imetoa maelekezo gani juu ya swala hili la bima ya afya kwa wote kwa ajili ya utekelezaji wa mahitaji yetu. Usajili. Ndugu mgeni rasmi, UFAWAZA ilisajiliwa rasmi tarehe 26 mwezi wa 10 21 na Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa jina la UFAWAZA Group Uhuru na kupata hati ya kuandikishwa yenye namba 1836 mkwaju 2021 mkwaju CD mkwaju CB CB CBO mkwaju MCH mkwaju D30. Haya ni matokeo ya serikali kutoa fursa za pekee kwa uanzishwaji wa vikundi mbalimbali vya kijamii ili viweze kusaidia kirahisi kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, Katika kufanya kazi kwa ufanisi, UFAWAZA imefanikiwa kufungua akaunti namba 50 51 00 72 63 7 katika benki ya NMB tawi la Dodoma na namba ya akaunti namba 22 32 18 00 00 47 katika benki ya TCB kwa jina la UFAWAZA Group Uhuru. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto nyingi ambazo umoja huu unapambana nazo. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukosefu wa fedha. Tumekuwa na upungufu mkubwa katika fedha kama tulivyoainisha katika moja ya maeneo hapo juu. Hata hivyo, katika kufikiri kujikwamua kwa changamoto hii, tumebuni mradi kama ulivyotuelekeza katika mkutano wetu maalumu wa mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 7 2023. Tayari barua yetu ya maombi na mchanganuo wake wa mradi wa maturubai na viti ya tarehe 23 mwezi wa 8 2024 ipo ofisini kwako ikisubiri utekelezwaji kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Ukosefu wa ofisi. Lengo la umoja wetu ni kuwa na ofisi ili kuweza kufanya kazi zake za kila siku kwa ufasaha. Tunaendelea kutafuta uwezekano wa kufanikisha kupata ofisi ya kudumu katika mjini hapa Dodoma. Kuongeza wanachama. Changamoto nyingine ni jinsi ya kuongeza wanachama, kwani kumekuwa na ugumu mkubwa jinsi ya kutoa elimu kwa walengwa kutokana na majukumu mbalimbali. Hata hivyo, tutaendelea kuwatumia mabalozi wetu, wanachama wote na vyombo vya habari, kila mmoja katika nafasi yake katika kuhamasisha zaidi kuongeza wanachama. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na majukumu mengi na majukumu makubwa ulionayo, tunakuomba uwe karibu na umoja huu kama ambavyo umekuwa kadri upatavyo nafasi. Mwisho, mgeni rasmi, pamoja na majukumu yetu na changamoto zetu kama UFAWAZA, tunapenda kukuthibitishia kuwa tunaunga mkono juhudi za serikali chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mchango wetu kwa sasa ni kuhakikisha wanaufawaza wote pamoja na familia zao wanaingia katika zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa kwa hatua zote hadi kilele cha uchaguzi huo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Pamoja na hiyo, tunajiandaa kwa upamoja wetu kwa hatua zote za uchaguzi mkuu mwaka ujao utakaohusisha kupatikana kwa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuathiriwa na tafsiri ya kuanza kampeni sisi wanaufawaza. Tunaomba tukutamkie mbunge wetu kwamba mbunge wetu ni Anthony Peter Mavunde. Mwisho, tunaendelea kukushukuru zaidi kwa kukubali mwaliko wetu wa kufungua rasmi mkutano huu wa mwaka.
Viongozi wote mlioko meza kuu, viongozi wana michezo mliokaa mbele yetu vile vile, na wanachama wote wa UFAWAZA mlioko hapa ndani. Kwa niaba ya wanachama wa UFAWAZA ningependa kutoa shukrani nyingi sana, kama alivyoomba mwenyekiti, na sisi wanachama tutoe shukrani kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, toka umeingia katika wadhifa wako wa kwanza hadi sasa umekuwa kioo cha kuunganisha wanaUFAWAZA kwa kushirikiana na kamati yetu. Kweli kabisa hatuna budi kukushukuru, umefanya makubwa katika eneo hili la wanachama wa UFAWAZA. Umetoa bima ya afya kwa moyo mkunjufu na tunakushukuru sana kwa hilo. Umetuunganisha kwa hali mbalimbali Mpaka sasa tumependana na tunakuhakikishia kwamba wanaofawaza wako pamoja kutokana na maombi yako ya kutuunganisha. Pia tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa uwezo uliotufanyia na upendo uliotuonyesha kwa safari yetu ya Ngorongoro. Kwa kweli ilifana sana. Safari ya Ngorongoro ilijenga heshima kwa wanaofawaza wote pamoja na uongozi ambao upo mbele yetu hapa, na tunashukuru sana. Na mwisho kabisa tunapenda kutoa shukrani zako sana, shukrani nyingi sana kwako kwa kuwa karibu sana na uongozi wetu wa chini ya mwenyekiti wetu Ali Heri kwa kuongoza mambo mbalimbali. Mpaka sasa hivi tuna enjoy kuwa pamoja hata katika mkutano huu. Sitokuwa na maneno mengi, ila natoa shukrani nyingi sana kwa wanaofawaza wote kwako, wanakutakia kila la heri katika maisha yako na katika kazi zako ulizoteuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Asanteni sana.
Mwanangu, kijana wangu Anthony Mavunde, mwenyekiti wa umoja huu kaka yangu Alheri, katibu na viongozi na kamati ya utendaji. Mimi nimependekezwa katika waliopendekezwa katika kutoa shukurani ili tuziwasilishe kwa mgeni wetu rasmi. Pamoja mzee wangu Mwaja aliyetoka hapa ametoa shukurani za dhati kabisa kwa kijana wetu, kiongozi wetu, lakini nami kwa niaba ya kamati ya utendaji na umoja kwa ujumla, kama mwanakamati katika kamati tendaji, natoa shukurani za dhati kabisa kwa kijana wetu kwa yale mambo ambaye ametufanyia. Tunapenda kumshukuru kwa kututoa tongo tongo. Tulikuwa hatujui chochote wengine, ile Ngorongoro Crater ikoje, namna gani, tulikuwa hatujui chochote, lakini tunamshukuru kwa kututoa tongo tongo hizo. Lakini pamoja na makubwa ambayo ameyafanya na bado anaendelea kuyafanya, shukurani za dhati kabisa itambulike kwamba hii mikutano yote ambayo tunaifanya, pamoja kuna gharama ambazo tunazitumia kama umoja, lakini gharama kubwa anazibeba yeye kama mlezi wetu. Ni jambo la kumwombea, kila mtu amwombee kijana wetu aendelee na Mwenyezi Mungu ampe afya na umri ili aweze kuendelea. Lakini pia mgeni rasmi, pamoja na kutupeleka kule Ngorongoro, ikikupendeza tulikuwa tunaomba twende hata Mikumi tukaone nako kule kuna nini. Ikikupendeza, nasema ikikupendeza kwa sababu tumeona ule ujasiri wako na sisi tuko bega kwa bega na wewe. Mimi niseme itoshe kwa hiyo, lakini kijana wetu tumuombee jamani, tumuombee sana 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 sana. Makubwa anayoyafanya, sidhani kama kuna mbunge yoyote yule katika mkoa huu wa Dodoma, katika majimbo ya Dodoma anayoyafanya kijana wetu kashayafanya. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na miaka 40 Dodoma, tuseme kama ni mzaliwa wa Dodoma sasa, sijaona kama Mavunde. Basi tumpongeze sana.